Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hip hop ni Yuzzo Mwamba na mwenzie wana maindiana pa, sijui inakuwaje tena, shida nini? Hebu Yuzzo yuko wapi kwani? Hebu kaeni kati basi. Yuzzo, nini? Shida nini Yuzzo, shida nini? Yuzzo kuna nini?
Sikiliza, hao walikuwa washikaji sana. Alafu mimi nishawasaidia kinoma tokea BSS. Nasema ukweli, mimi nishawasaidia sana tokea niko kwenye mashindano. Mgogo huyu tunamkuta mikasa anaombaomba pale, namsaidia mimi, namsaidia Mgogo. Namsaidia Mgogo mimi. Namsaidia. Mimi Mgogo nimemsaidia.
Mgogo.
Nimemsaidia Mgogo, ni wana msaidia. Umeona? Haya yeye na Mwanya wamekutana huko, sasa hizi wameanza kuwa wanaleta shida. Hamna kitu. Huyu Mwanya ombaomba, Mgogo ombaomba. Hapo hapo alikuwa analelewa.
Mgogo, hebu subiri kwanza. Mgogo.
Mimi omba kauli zako hizo, kauli hizo hapo hizo.
Tafadhali jamani, tafadhalini kwanza.
Umesikia? Media hizi hapo.
Tafadhalini kidogo.
Kauli zako zitakuponza, kauli zako zitakuponza.
Jamani, tafadhalini kwanza. Tafadhalini kwanza, tafadhalini kwanza.
Atulia. Kila mmoja ongea kwake.
Mgogo, kuna nini?
Kila mmoja ongea kwake.
Nini shida?
Nisikilize mwanangu, nikupangilie, ushanielewa? Hizo sema hizo hizo.
Hizo.
Oa, mtoto analeta mapepe, ushanielewa? Alafu mimi si mind mapepe, ushanielewa? Mimi mwanangu mtoto huyu yule ifaa, huyo soba na wote nimeishi nao vizuri. Mwanya huyu hapa. Huyu mwanangu mimi nimekaa naye chumba cha udongo. Tunaandika mistari wote mimi na mwanangu huyu hapa. Mistari tunaandika wote, uongo mwanangu.
Kweli kweli.
Uongo.
Kweli kweli.
Uongo, mtoto mdogo namfundisha mwenyewe mistari. Leo hii anajulikana kashinda BSS kupitia mistari yangu. Mungu shahidi, kama anabisha akatae, ushanielewa? Mwisho wa siku mtoto anatamba mtandaoni, wala nichana kisa kajua vina nini namna gani vipi?
Umesikia?
Hizo oya, mimi oya.
Tulia.
Hebu
Umesikia?
Oya,
Tulia.
ngoja kwanza.
blaza,
Hebu
Subiri.
blaza,
tulia kwanza.
Subiri, subiri, mgogo subiri.
blaza na oya.
Umesikia? Huyu mtoto anatoka sawa. Of course ni mwanetu, lakini hatua mwisho anavuka mipaka anajisahau. Anachukua ile BSS, huyu ndio yuko nyuma yake sasa. Huyu ni star aliyejificha. Sawa, anadhiakiwa, anatukana, anaonekana kama sio ile, si unajua? Lakini mwisho wa siku huyu anakuja kumsaidia huyu, huyu anakuja anajisahau. Anashindwa kulipa fadhila, anashindwa kuishi na mtu vizuri na vitu kama hivyo. Huyu mimi nimeishi naye, namjua. Namjua 1 to Z, mmeona klipu zetu zote kipindi tuna aso na vitu kama hivyo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa kinachoendelea huyu anajisahau, na ndio maana mimi ninacho mind. Yaani mimi nilichokasirika, kwa nini anajisahau? Kwa nini anashindwa kulipa fadhila? Kwa nini anakuwa anaongea ongea shit? Yaani kama huyu sio lolote.
Ngoja, kwani wewe ushakuona na siku moja nimegombana na Mwanya?
Hebu ngoja kwanza. Ngoja Yuzzo. Shida nini?
Acha kujisahau mtoto mdogo.
Ah, ngoja kwanza niongee kitu, unasikia?
Hebu angalieni kamera kwanza. Watu wanataka waone shida nini? Watu wanaona ugomvi. Tulieni kwanza. Yuzzo, nini shida?
Sikiza nikwambie, unajua issue iko vipi? Mimi na huyu Mwanya, mimi Mwanya na support vitu vyake sana.
Hebu tulieni kwanza jamani.
Mgogo na support vitu vyake sana, na support sana. Hiyo ndo vitu vya ukweli.
Kaa upande huo. Kaa upande huo. Kaa upande huo, sio upande huo. Kaa upande huo. Wewe vipi? Wewe vipi? Kaa upande huo, kaa upande huo. Kaa upande.
Tulia Mgogo una.
Yuzzo, hebu calm down, calm down, calm down, bro. Calm down. Calm down, Yuzzo, calm down, calm down.
Misha, ngoja niongee kitu. Misha wasaidia sana. Uongo mbaya.
Alafu ebana ngoja kwanza niwaambie watu.
Mimi
Leo naamini ni siku ya muhimu sana kwako Yuzzo, kwa sababu hata Aunty Lulu kwako ni mtu ambaye wewe naye mna maisha ya kihistoria sana. Why inatokea hali kama hii? Huoni kwa upande mwingine kama inakuharibia fulani?
hawa ni washikaji zangu sana.
Yeah.
Moja kati ya pesa ambazo nilipata BSS nilikuwa nagawana nao. Kama Mwanya hata simu alikuwa hana. Mgogo alikuwa analala studio. Mgogo mimi nilikutana naye Mikasa analala studio. Mgogo alikuwa analala studio. Mwanya alikuwa anaishi kwa kina Mgogo nyumbani, nyumba ya udongo kabisa, ya udongo. Mimi naenda nawachukua nawasaidia sometimes, mimi peke yangu ndo nimetokeza na wao waje. Sasa hizi wameanza kupata pata brand. Naona na wao wanajisahau. Mimi kitu ambacho na mind, bwana, tulikuwa tunasaidiana vizuri kipindi ambacho nyinyi hamfahamiki. Sasa hizi mnavyokuwa mmeshaanza kufahamika, tuendelee kuishi vizuri. Hakuna haja ya kusema tuwe tunaishi vibaya. Lazima tuwe tunaishi vizuri kama kawaida.
Si unaona? Lazima tuwe tunashirikiana kama tulivyokuwa tunashirikiana before.
Twende kwa mtoto, twende.
Hamna haja ya kusema sijui nini, lakini wao wamesha, yani ngoja kwanza nikwambie tatizo miadarati, miadarati.
Auntie, ngoja ngoja. Yuzo. Auntie, auntie ngoja.
Na mtoto tulia
Auntie, tunataka kurudi kwako kwanza.
eh?
Unajua kabisa situation iliyopo kati ya Yuzzo na mwenzie. Kwa muda wote huu unajua. Why ukaamua kuwapa mwaliko wote wafike hapa? Kuna nini ambacho?
Sikiliza nikwambie. Huyu mzazi mwenzangu, sawa? Huyo Mwanya kakaangu, ndio maana umeona hata kwenye bango, sawa? Yuzzo umeona kwenye bango. Mgogo hujamuona kwenye nini? Kwenye bango. Mgogo ni mwanangu, sawa? Kwa hiyo Mwanya na amekuja na nani? Na Mgogo. Mimi sikumwalika Mgogo. Siwezi kumwalika Mgogo wakati ni mzazi mwenzangu. Baby twende. Chana nao twende.
Sasa Yuzzo, tumalizie. Kwa upande wako Aunty Lulu, uko timu gani sasa?
Ngoja
Mimi kwa Mwanya ni monimo na kwa mzazi mwenzangu ni monimo.
kwanza naombeeni kitu kimoja. I say kama ni tarehe 4 mwezi wa pili, Jumapili, Master J ndo anaenda kuamua huu ugomvi Rungwe Hotel. Simu yake ya mwisho naongea naye mchana, namwambia Faza, wewe ndo ulisababisha tukachukua ushindi pale BSS. Ulikuwa unaamini kwamba hip hop ina kitu, ukaaminisha kina Madam Rita tukashinda. Lakini huku naletewa dharau, tunafanyaje? Nikamwambia Faza tu nimeandaa, kuna tamasha tumeliandaa ambalo lazima tujue kipi ni kipi. Nikampigia simu mchana, soma hapa. Soma, ukisoma hapa utakuta Master J, unaona? Nikamwambia Faza, naomba uwe mgeni rasmi, pia naomba uwe jaji wa mwisho wa kuamua kwamba katika misimu yote ya Bongo Star Search imepita misimu 14, ametokea rapa mmoja. Mimi nina moyo sana wa kuwasaidia, ila kama hawaoni ninachokifanya kwa saizi, watakuja kuona pengine siku nitakapokuwa nimekufa. Mgogo ni mtu ambaye ilibidi awe hata kwenye place ambayo Mwanya yupo, ilibidi awe katika place ambayo wakina Dayo wapo. Ndio maana anaimba analialia. Analia kwa nini? Kwa sababu bado, yani njia bado anaziona, kiburi kingi, maisha yake ameweka kuwa lokoloko. Hata Mwanya anamsnitch tu Mgogo. Mimi nawaambieni ukweli, kama hamuamini tarehe 4 mtashuhudia na mwisho siku mtajua yule yani anahangaika hangaika tu kwenye mitandao. Hicho ndio kitu cha mwisho naweza nikakiongea.
Asante, lakini tunaomba utulivu basi kwanza. Basi nenda katulie ndugu yangu.
Hivyo.
Tulieni kwanza jamani.
Mimi Mwanya na support vitu vyake sana. Mgogo na support vitu vyake sana, na support sana. Hiyo ndio vitu vya ukweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.